Na taarifa nyingine zinaarifu kwamba kaunti kadhaa humu nchini zimeweka mikakati kabambe kwenye juhudi za kukabiliana na tisho la virusi vya corona. Ufuatao ni mseto wa mikakati hiyo kama anavyotueleza mwanahabari wetu Dennis Otieno.
Tuanze na Mombasa. Kuanzia kesho, wahudumu na watumizi wa feri hawataruhusiwa kuabiri bila barakoa. Ni baadhi tu ya sheria ambazo kaunti ya Mombasa inaidhinisha katika vita dhidi ya corona.
Something to protect their mouth and also their noses. It can be a mask, it can be a handkerchief, it can be a hijab. Anything that will serve that purpose will be accommodated.
Polisi mjini Kabarnet, kaunti ya Baringo, walibomoa baadhi ya vibanda katika soko huru kama njia mojawapo ya kukomesha kuenea kwa virusi vya corona. Aidha, polisi walilazimika kutumia nguvu kuhakikisha wachuuzi wanatii masharti mapya. Bomoa bomoa hiyo iliendelea katika kaunti ya Uasin Gishu baada ya serikali ya kaunti hiyo kuondoa vibanda vya wafanyabiashara waliokataa kusalia nyumbani kwao. Vibanda zaidi ya 100 vilibomolewa.
Must now, where we are heading to, take decisive actions that are going to secure this country.
Nayo kaunti ya Kajiado imefutilia mbali leseni 25 za wafanyabiashara ambao wamefeli kufuata maagizo ya kupambana na corona, ikiwemo kuuza vyakula. Wamiliki wa mikahawa na maduka ya dawa waliathirika pakubwa.
Wote tumesema wabebwe na wanyang'anywe hiyo nini sako yao isimamishwe.
Ni maagizo ambayo yametiliwa maanani na maafisa wa kaunti ya Murang'a ambao wameanza msako mkali kwa wote watakaokiuka sheria mpya za kukabiliana na corona.
Lakini sasa tumeambiwa watu wazizidi 15, watu 50 wamekuja, watu 60 wamekuja, watu 100 wamekuja. Haifai na hatutaki na hatutaruhusu.
Katika kaunti ya Busia, watu 6 wamewekwa katika karantini ya lazima kwa wiki 2 baada ya kuwasili humu nchini kutoka bara Uropa. Mwanamume mmoja katika kaunti ya Nakuru pia amewekwa katika karantini ya lazima katika hospitali ya Nakuru Level 5 baada ya kukiri kwenye simu kuwa amerejea nchini kutoka ugenini. Hatimaye katika kaunti ya Nairobi, serikali imeanza mpango wa kusambaza vyeuzi kwa umma bila malipo. Hii ni baada ya kufanikisha matumizi ya kemikali ya ethanol iliyonaswa na mamlaka ya ushuru KRA. Dennis Otieno, Runinga ya Citizen.